Ruto ndiye mtu hajawahi kaa hapa Kenya for one week peke yake, one week hajawahi. Sasa nilisikia ku India. Juzi juzi sijui alitoka wapi. Sasa hata wewe kwa nyumba yako unasikia the following day uko pande hii, uko pande hii. Hata wife atachoka na wewe. Vile tumechoka na huyu jamaa. Ruto anaingia hivi anachange nguo. Yaani kazi yake ni kuingia hivi kuchange tu nguo, alafu unasikia breaking news, travel to India. Sasa saa hii ameshapanga. Wale maadvisors wa Ruto hakuna kitu wanafanya hata ngapi. Kazi yao ni kukula msara wa Kenya, alafu akisha kula msara wanamwambia Ruto, sasa hii unafaa uende mahali fulani. Walimwambia sasa hii anafaa aende India. Akitoka India ata branch TZ, Uganda aendangi. Aendangi Uganda. Ata branch TZ, akisha branch TZ akiingia hapa Kenya. Hata kuna siku wanatangaza unasikia Ruto ameingia, no. Utaona tu kama ameenda mahali umeona Mr. President alikuwa. Tena utasikia ametoka anarudi jamani. Alitoka jamani akasema anataka sijui 100 people watapelekwa kazi huko. Na hizi kazi zake ziko wapi? Mtu anataka kuenda jamani. Mwafrika black kama mimi nipeleke huko jamani. Kufanya kazi gani? Kama hata ya kuuza vyombo peke yake wanaangalia kala yako. Umejua watu wanaongeanga hivi. Kuna wale wanaonanga ball. Unaweza pata Mwafrika vile wanatreat Afrika huku juu. For example, huyu Mane alikuwa anachezea Liverpool. Alienda Bayern. Kama ni ule jamaa professional footballer ndiye alienda Bayern huko, wale Bayern iko jamani. Alifanyiwa aje? Alifanyiwa aje? Alafu wewe unataka kubebwa hapa. Unabebwa, unatolewa hapa, unaenda kumwaga huko, hakuna hata relative yako. Utarudi mguu. Hadi Ruto anakudanganya, hadi umpelekwe ng'ambo. Sijakataa ng'ambo kuna pesa. Lakini better hata Biblia imeandikwa, better ukule mboga mahali kuna amani kuliko kula nyama mahali kuna kelele. Better uoe hata mtu hana macho na anakupea amani kuliko kuwa mtu ako na macho na kelele kila siku. Unasikia hivyo? Ndiye nataka kumwambia Wakenya. Better tumepea hata mtu wa bangi kura. Kama walikataa kupea Raila Amolo Odinga nafasi, wangepea hata Kasha, hata nani anaitwaje? Wajackoyah. Wangepea hata Wajackoyah kura. Juu Wajackoyah alisema tukiingia pale zile manini za hiye na zote hizo vitu za saa hiye na atachukua wote tupate pesa, kuliko kupea huyu brother wa Mungu ajui hata siku hizi church iko wapi. Ruto ni example, hii example nataka kutoa hivi. Unaweza pata mtu kama anataka msichana, anatoanga pesa, tuko na wanaume wangapi? Anatoa pesa kila saa. Amekuomba pesa, unapata mtu ameomba pesa anatoa. Demu amekuomba 1000 anatoa, hiyo ndio Ruto, anatoa. 2000 anatoa. Na after kupea mimba atakuacha. After huyu jamaa kupea mimba, mwambie nani nimepata mimba, atakuacha. Ruto alikuwa anaenda chacha kutoa pesa yake. Mpaka Raila alikuwa anauliza, huyu jamaa anatoa pesa wapi na msara yake ni fulani. Unaona? Wakenya walikuwa wanamwambia baba we ni stingy. Wakenya walikuwa wanamwambia Raila, Raila we ni stingy. Utoangika kitu. Lewi sasa Raila ndio wanataka. Lewi sasa Raila anatoa. Na mbona leo unataka mtu atoi na mtu alikuwa anatoa upendi? Wakenya wamepewa discipline ya kutosha. Na mimi namwambia Ruto, Ruto, kitu mimi nasema coming 2027 hata Ruto simame na nani? Wakenya tushikane kama kitu ngapi? Tung'oe Ruto. Kama one year ndiye Wakenya kila mtu analia. Kama for example, leo ni siku gani? Leo ni siku gani? Leo ni Monday na tumejaa hivi kidogo. Leo ni Monday na tumejaa hivi. Angalia kiwanja vile kuna watu wengi. Na si watoto. Wale wanafaa kuwe na kazi. Hata kama watu wametoka kazi, hawezi fika hata 1%. Unaona? Na Ruto amechukua one year peke yake. Sasa huyu jamaa angechukua 10 years.
Hati bado unapata na muda anakuja anasema ati Ruto, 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 Ruto ya mama yako. Nikimaliza, mimi sijamtusi. Sijamtusi. Huyu Ruto ni Mkenya. Ruto ni Mkenya kama sisi. Ruto ni Mkenya, sijakataa Ruto si Mkenya. Ruto ni Mkenya. Lazima tumwambie Ruto kweli. Tukiumia awache kuignore Kenya, tunaumia. Alafu mtu unasikia kama anatoanga comment. Mimi so long as Ruto ni president, mimi nasikia poa. Unasikia poa wapi? Unasikia poa wapi? Eh? Nikimaliza Mr. Speaker, nasema hivi, maisha ni ngumu. Kama unataka kujua wale wanalianga ni makarau. Patana nao makarau, pige naye story one by one. Ni walibeba tu Biblia, kusema tu kweli. Walibeba Biblia. Hiyo ni the reason why wataki kutoka. Kama karau walishikwa huko Naivasha wakikula hongo. Na karau wanamwambia karau hivi, kama unaweza toa bond ya 3000 uachwe urudi kwa nyumba utaenda. Na karau anasema no. Walikataa kutoa bond. Mtu anasema kama ni chakula ya bure, sababu gani nirudi nitoe 3000? It means hata yeye mwenyewe maisha ni ngumu. Anapenda chakula ya bure ya ndani kuliko.